Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. Power TV. Yes, kama kawa kama dawa, nyuma sound track unazaniita John Justin John Alet, na hii ni GA Power TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kinakuhusu, bonyeza hapo, lakini zaidi turn on notification ili kusudi kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, mbio zangu za leo zinanipeleka mpaka USA na kukutana na msanii Chris Brown. Chris Brown bwana ameamua kuwatolea uvivu wale wote ambao wanaendelea kumhukumu na pia kumkandamiza kwa tukio ambalo alilifanya la kumpiga Rihanna katika mwaka wa 2009 wakati huo akiwa na umri wa miaka 17. Haya ameyafanya kupitia Insta story yake na ameandika mambo mengi kweli kweli, lakini itabidi nitafsiri kile ambacho aliweza kukiandika. Breezy ambaye ameonyesha kuwa mwenye hasira katika ujumbe wake kupitia Insta story yake ameeleza kwamba ana miaka 33 hivi sasa na tukio hilo alilifanya lina umri wa miaka kama 14 mpaka hivi sasa. Hivyo amechoshwa na nyote mnaoendelea na huo mjadala, akiwatolea mfano Bruce na Christine wakipigana dunia nzima inawatazama. Je, hiyo ni sawa? Alihoji Chris Brown. Na nukuu, kama nyie nyote bado mnanichukia kwa kosa nililofanya nikiwa na umri wa miaka 17, tafadhali, na miaka 33 sasa. Nimechoshwa na nyote mnaendelea kuzunguka na huu mjadala. Nyie ndo wale ambao huwa mnatulia kila wiki kuangalia Blueface na Christine wakipigana mbele ya dunia nzima, lakini hilo ni sawa? Ni la kuburudisha? Alimaliza Breezy kwenye ujumbe wake. Ziko wapi hizi tamaduni za kushauri wasanii weupe wanaotoka kimapenzi na wasichana wenye umri mdogo wanaowapiga wake zao na kuwapa virusi vya ukimwi? Alihoji Breezy. Oh, hiyo imekaa sawa eh? Ni washikaji zenu. Hakuna tena upendo wa kinafiki kutoka kwangu. Kuweni mbali na mimi. Hakuna kati yenu na mimi anayeweza kunizingua. Aliendelea kwa kueleza kwenye ujumbe wake mwingine. Bwana, hilo ni bango ambalo aliweka Chris Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram, especially katika Insta story yake, lakini ni kujaribu kuwakanya wale wote ambao walikuwa wakimtolea mapovu kuhusiana na tukio ambalo aliwahi kulifanya kipindi cha nyuma. Unajua, kama una kumbukumbu nzuri, Rihanna aliwahi kupokea kipondo kizuri kutoka kwa Chris Brown, lakini nakumbuka kuna video ambayo aliwahi kuvujisha Chris Brown ikionyesha tukio zima lilivyokuwa, kwamba hakukusudia kumpiga Rihanna. Rihanna alileta vurugu fulani hivi ambazo zilipelekea akajikuta amempiga. Kwa hiyo kulikuwa na mkinzano na ni mjadala mkubwa ambao ulisababisha mpaka Chris Brown kufishana kwenye vyombo vya usalama, lakini mwisho wa siku ile tukio liliisha. Sasa kutokana na issue ambayo imetokea juzi kati, Rihanna kuperform katika mashindano ya Super Bowl huko USA, hii kitu nahisi imezua mjadala kwa sasa, imezua mjadala na kuna watu walikuwa wakimwataki kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kutokea, una nafasi ya kufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram na Twitter, ambapo akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la GA Power TV. Zaidi usisahau kutupigia kula katika tuzo za Dafesta kama The Best TV, kwa sababu tunafanya kile ambacho kinakufaa, tunakuletea taarifa kwa wakati, habari unazipata pale popote ulipo. Mimi naitwa John Justin John Alet. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. Power TV.